Tusalie na mtafaruku huo wa chama tawala cha Jubilee, ambapo mwandishi wetu Leila Mohamed anatupia jicho kauli za katibu mkuu Raphael Tuju kuhusiana na kile anachodai ni kutelekeza majukumu kwa naibu kiongozi wa chama ambaye ni naibu rais William Ruto, kwa madai kwamba ametengwa chamani na serikalini.
Makombora yanayomlenga naibu rais William Ruto yanazidi kurushwa, awamu hii ikiwa ya uongozi wa chama cha Jubilee ambao unamlaumu kwa kutozingatia kanuni za chama katika utendaji wake.
During the 2013-2017 cycle, this blackmail was subtle and in private. It is not about numbers. In political speak, this I can say, this we can say, is to say I can pull out the support of my tribe if you do not get this for myself.
Kadhalika, baadhi ya viongozi chamani wanadai Ruto amekiuka maadili ya chama.
Using the official residence to do campaigns, using official government machinery, using government offices to carry out personal campaigns, while talking badly against the same government that they are deriving benefits from.
Kwa sasa chama kinamtaka kufafanua kwa kina kuhusu kuhusika kwake katika baadhi ya kashfa alizohusishwa nazo katika muhula wa kwanza wa Jubilee, haswa ile ya mabwawa ya Arror na Kimwarer.
His own daughter was the deputy ambassador in Rome at that time. To our knowledge, this money has never been returned by the Italians. Since he has got some private business networks in Italy that he had gone to meet, would he be so kind to this nation of poor people, nation of hustlers according to him, as to use his vast business networks to recover this money? It is a lot of money, even though he referred to the figure as 7 billion only.
Viongozi kadhaa serikalini wakiwemo mawaziri wamekuwa wakimshambulia Ruto wakidai amekosa uwazi haswa katika suala la BBI.
We are sending the Deputy President William Ruto a public message that we will not countenance his venturing into crossing this line.
Leila Mohamed, NTV.